Tukisalia papo kwenye maandamano, mtazamaji, ni kwa usalama uliimarishwa kwenye barabara za mzunguko wa Ikulu ya Nairobi kabla ya kuanza kwa maandamano yaliyopangwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Vizuizi viliwekwa huku polisi wakishika doria na kukagua magari yote ili kuhakikisha hakuna aliyedhubutu kupita eneo hilo. Mwanahabari wetu Regina Manyara anatupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyokuwa.
Tutaanza safari ya kwenda Ikulu ili kule twende tunyakue ushindi wetu.
Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga alikuwa ameahidi kuongoza maandamano hadi Ikulu ya Nairobi hii leo. Hata hivyo, hili halikutimia. Polisi walishika doria katika barabara zinazoelekea Ikulu katika juhudi za kuzuia waandamanaji wowote kutumia barabara hizo. Waliotembea kwa miguu na wenye magari walikaguliwa na yeyote ambaye hakuwa na idhini ya kuelekea Ikulu alilazimika kutumia njia mbadala. Barabara zilizofungwa ni pamoja na ile ya Dennis Pritt, State House na State House Avenue. Uwepo mkubwa wa maafisa wa usalama uliashiria kuwa hakuna waandamanaji wangefika Ikulu, na kufikia alasiri, wanahabari walikabiliwa na wakati mgumu kufikia eneo hilo. Magari ya polisi yalitumika kama vizuizi katika mzunguko wa barabara hizo. Ikulu ni makao rasmi ya Rais Daktari William Ruto.